Sule Sound anapatia mzigo wa maana. Leo niko na Ford Ranger new model. Ford Ranger new model ndio gari ambayo ilinisumbua barabarani nikiwa na Crown, Toyota Crown. Ilinisumbua sana hii. Lakini hii ni gari ambayo iko comfortable barabarani ukiwa unaendesha, ni gari ambayo ina vigezo vyote. Hapa dashboard yake kama tunavyoiona ni mfumo wa Tesla, pia ni kila kitu kutumia dashboard kuhusu kuoperate viko hapa, manake ni full option. Kuna option kwenye redio pamoja na dashboard yako. Pia hii gari taa zake tulivyoziona nazo ni za Tesla, zinawaka kwa staili kama hizo hapo mnavyoziona. Na hii gari ukiwa mtu anakuovertake unaiona kama ni pikipiki na kuonyesha kabisa kuwa ni pikipiki inakuja na kuovertake sehemu nyingine tofauti, ama na kuovertake pia sehemu ambayo ni halali. Pia mambo mengine kwenye hii gari, wewe ukiwa unataka kuovertake kwa staili ambayo sio mzuri, inakukataa pia, spidi inakuwa inapungua. Maanake hii gari ni ya kisasa zaidi, ni latest, ni Ford Ranger latest. Pia kuna kitu kingine, kuna ukiangalia gear knob yake iko vizuri, iko katika muonekano mzuri. Ni transmission gear, ni automatic gear, ni gari ambayo watu wengi hawaogopi kuendesha wakiwa wanatumia barabarani. Kuna vitu vingi tu tukiangalia kwenye, ukitaka kufungua mlango tofauti na gari nyingine, hii vitasa vyake viko tofauti na gari nyingine. Pia kuna siti zake ni laser, siti zake ni za laser. Hii gari ni mzuri zaidi, wale wanaopenda pickup wanaweza kununua hii gari kwa sababu ni pickup ambayo ni latest na vitu vizuri zaidi ambavyo vipo hali ya juu zaidi. Nunueni hii gari kwa wale wenye uwezo, ni gari mzuri, ina Android ya kujia mzuri kabisa, unakuta ambayo imetulia, haijachezewa, iko vizuri kabisa. Ni gari ambayo ya umeme iko vizuri zaidi, ni gari ambayo ukinunua huwezi kuacha kuto kuinunua ni modeli yake, kwa sababu ni gari mzuri zaidi. Karibuni Sule Sound, msahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunafanya mambo mazuri kama haya hapa. Na hapa big up, muendelee kuangalia YouTube channel yetu na mambo mazuri kama haya hapa. Karibuni sana ndugu wateja.